Kwa mzee kusaidia ZSSF tunawapongeza sana. Na ikiwa kama sisi wanamuziki tuna madancers, tuna hii, kama juzi tumedondoka pale maji ningevunjika ingekuwaje? Kwa vitu kama hivi, mifuko kama hii ndio inakuja kutusaidia baadaye. Lakini mbali ya wote, mimi nimepata muda wa kuingia kutembea na Mheshimiwa Pondeza na kumpongeza sana, kwa sababu pasipo wakina mama hakuna hii dunia tunayoitaka. Uongo kweli? Mimi nimelelewa na mama yangu, na mama yangu na mimi ana mchango mkubwa mpaka kufika hapa. Licha ya kwamba mimi ni Diamond, sio ni nani, lakini watoto zangu wanalelewa na mama zao nyumbani. Mimi na kazi tu ya kutuma hela, naenda kuwatembelea ni, lakini mama zao ndio wanawapa malezi bora. Ina maana pasipo mama basi hakuna dunia tunayoitaka. Uongo kweli? Kuja kutembelea wodi hii mimi kiukweli, tano za wakubwa pisi 1000, gloves za kawaida pisi 500. Unajua sehemu kama hii pasipo kuwepo na deto zile mambo yanaweza siende sawa, si ndio? Ya basi tumeleta hizo deto lita 10, lakini pia jiki kilo 24 na pamba za wazazi. Kwa nini nimesema sana hii sehemu tujeni nao sana? Kwa sababu kama nilivyosema mwanzo, pasipo akina mama basi sisi hatuwezi kufika popote. Sisi wazazi wa kiume kweli tunahangaika, tunatafuta riziki tupeleke nyumbani, lakini wazazi wa kike ndio wanakaa sana na watoto, wanawafunza. Yaani wakipata comfortability wao, basi hata sisi tunapata baraka zaidi. Uongo kweli? Kwa hiyo nizungumze hilo, nitaomba sana tupate muda tuzungumze, uniambie ultrasound machine inagharamikaje, tunapataje? Maana kupitia ndugu zangu niliokaa nao nyuma, wasanii pamoja na wadhamini wetu, wana tunafanya ipatikane hii tuilete hapa. Lakini oxygen machine vile vile tupate tuilete, kwa sababu mzazi akijifungua atakama fanya ultrasound na kila kitu, alafu mtoto akiwa na hitilafu kama ulivyosema, afu oxygen machine hamna, inakuwa ni tatizo pia. Inakuwa miezi 9 yote aliokaa na mara kana hasara, si ndio? Lakini ukiacha hivyo pia, unajua mimi nikiendaga sehemu kuondoka hivi bila kuacha vijana wenzangu kuwatengenezea msingi fulani sijisikii vizuri. Au vijana mimi niende tu. Mheshimiwa Pondeza, sijajua hapa mna utaratibu gani, lakini mimi nataka tuunde mfumo samahani kidogo nikusumbue. Ningependa tuunde mfumo hapa Chumbuni, mfumo ambao unaweza kutengeneza ajira ya kujizalisha kwa vijana ambao bado hawajapata ajira, si ndio? Sijajua hapa taratibu zinakuwaje. Kwa mfano kule Tandale tulichofanya, tusikizane kidogo, kule Tandale tulichofanya kule kwetu sisi masuala ya bodaboda yameingia sana. Sasa tukatengeneza system ya bodaboda 20.
Tukaogelee.
Kama Afrika ananitupa hivi.